Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mchezo ukianza kwa kasi sana ndugu mwanamichezo, Young Africans dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao unawahitaji Young Africans waweze kupata ushindi, waweze kuondoka na alama tatu ili waendelee kusalia katika nafasi yao ya kwanza. Lakini pia ni mchezo ambao unawahitaji Coastal Union na wenyewe waweze kupata alama tatu, waweze kupata ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Young Africans akiwa na mwendelezo mzuri sana, huku mechi yake ya mwisho akitoka kucheza na JKT Tanzania huku wakitoka suluhu, yani 0-0. Kwa hiyo mchezo huu unampasa Young Africans aweze kushinda ili aweze kuendelea kukaa katika nafasi yake ya kwanza katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Lakini pia Coastal Union na wenyewe inabidi waweze kujitahidi katika mchezo huu waweze kushinda, lakini sidhani kwa jinsi Young Africans walivyokuwa bora, sidhani kama wanaweza wakakubali kuweza kupoteza mchezo huu, yani kuweza kupoteza mchezo mara mbili yote kuweza kuipoteza, sidhani kama wanaweza kukubali, kwa sababu tunafahamu kwamba Young Africans sasa hivi ana mwendelezo mzuri sana, lakini pia mchezo ukianza kwa kasi na Young Africans ikionekana kuwa bora sana katika dakika hizi za mwanzo na akipeleka mashambulizi mara kwa mara katika lango la Coastal Union. Lakini pia ikumbukwe leo hii watani wao wa jadi yani Simba Sports Club watakuwa wanacheza na Azam Football Club katika kombe la Muungano katika majira kama saa 2:15 hivi kule visiwani Zanzibar, ambapo kombe hilo la Muungano watakuwa wanalishindania Azam Football Club na Simba Sports Club. Haijajulikana itakuwa vipi mchezo huo kwa sababu timu zote ni bora, na sasa hivi ukiangalia Simba Sports Club amepoteza sana ubora wake, japokuwa yuko vizuri lakini si kama alivyokuwa mwanzo. Lakini pia Azam Football Club yuko vizuri na katika ukiangalia katika michezo yake ya nyuma bado anaendelea kufanya vizuri, yani ina maana kwamba yuko vizuri. Hatujajua katika mchezo huo utakuwa vipi, lakini itakuwa ni fainali ambayo ni nzuri sana, fainali ya kuvutia kabisa, Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club katika kombe la Muungano. Hatujajua itakuwa vipi, ila dakika 90 za mwamuzi ndio huwa zinaamua nani atakayeondoka bingwa. Ndugu wana michezo, endelea kubaki nasi hapa hapa, tunaendelea kwa matokeo ya mchezo huu Yanga Sport Club dhidi ya Coastal Union mpaka pale utakapoweza kumalizika. Tafadhali tu usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kucomment kuhusiana na mchezo huu. Asante sana, endelea kubaki nasi.